Video ambayo nitaenda kuonyesha vitu ninavyovipenda sasa hivi, vitu ambavyo ninavyo na ni kama recent purchase, ni vitu ambavyo nimenunua hivi karibuni na ninavipenda vipenda vipenda sana. So kama bado hujasubscribe, please bonyeza hiyo button iliyoandikwa subscribe hapo pembeni ili uweze kupata notification kwenye kila video nitakayoiposti, utakuwa wa kwanza kupata notification. So tukianza na pochi ama bag ama handbag, cha kwanza ni this beautiful CG. So hivi vipochi sasa hivi ni very popular na kila mtu anavibeba. So na ndani kinakuwa hivi, kiko plain na nyuma unaweza ukaingiza mikanda kama unavyoona. So hiki ni CG na I really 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 love this one. So tukija kitu cha pili ambacho nayo ni handbag ambayo sasa hivi ninaipenda sana na nimeipata hivi karibuni ni this beautiful bag. Na hii bag actually dadangu aliniletea kutoka China. So katika pochi nilizokuwa naziuza nikaamua kujimsisha hichi kimoja. So hii ni moja ya pochi ambazo ninazipenda penda penda sana, and nyuma ina zip tena, ukiamua kufungua unafungua hivi, ndani inakuwa hivi. You see, ina visehemu vya kuweka ni pochi pochi, and it's so beautiful kwa kweli, ni kizuri sana. Yep. Ipenda sana sana sana, na ni vitu ambavyo you really get something new and you'll be loving them so badly. Ni this one inakuwa ina mkanda hivi mrefu na nyuma inakuwa hivi plain tu, mbele inakuwa kama ina goldish sparkle something like, na ina flower na unafungua hivi, you see ndani inakuwa so empty. Pia unafunga hivi. This is so beautiful, na hii inafaa sana kwa usiku, sherehe, you know when you go out sometimes, and it's so beautiful. Beautiful. So tukija na another pouch ambayo ninaipenda ni this one ambayo inakuwa hivi, unaifungua ndani, ndani iko plain, na pia kuna hivi vidude ambavyo unaweza ukaweka mnyololo. Ilikuwa ina mnyororo ndani, I don't know where it is. So unaweza pia ukaweka mnyororo ukakibeba. So it's so beautiful kuweka sehemu yoyote, iwe usiku iwe mchana, popote tu you'll be rocking this and you'll be looking so beautiful. So hiki nacho nakipenda sana. Of course hiki ni very simple to carry. Nikija kwenye, nilinunua hii saa, sijai hata kuivaa and hata kuitoa kwenye hichi kidude sijawahi tokea nimeitoa dukani. So let's see. So this is so beautiful. Ikiwa kwenye mkono inavyokaa, like it's beautiful. Na of course hii nilinunua kipindi muda, I think when I was pregnant, nilivyokuwa naendaenda mjini Penda, so nilishaisahau hata kama nilibuy something like this. So leo ndo juzi nikaiona, so nikasema I have a video to do, so I will just do with it too. So yeah, the other thing ambayo, oh my god, I got this recently, this beautiful sunglasses. Ni hii miwani mizuri. Let me wear this. Yes, girl, how do I look? Like, tell me, how do I look? Jamani, unaambiwa nywele ukivaa original lazima kila unapoenda iende, eh? Nywele inaenda yenyewe, sio nywele imekakamaa. So ukitaka hizi nywele zote human hair, just DM Instagram Doreen Manywele. Karibuni sana, mtapata nywele zote original, very nice. So nywele hata ukicheza inaenda, na nitafanya video ambayo nitaonyesha jinsi ya kuweka mawimbi kama hivi kwenye nywele, na wigi ambayo nimelishona juzi. So nataka nitoe zile wave zote niweke pia, so nitafanyia video like jinsi nilivyo carry nywele, you see. So nitafanya video kuhusu hiyo, hiyo haiingiliani huku. So tukirudi kwenye miwani, this is the glasses I just love. Na hii miwani niliona kwa YouTuber mmoja wa Marekani, kama unamfuatilia Jela Koreani. If you know Jela Koreani, kuna siku kwenye vlog yake alimeet na best friend wake, so akawa amevaa miwani. Like, girl, I said it's like my sunglasses. So hii hapa. Na another thing ambacho nilipata ni this bracelet. Chuk, chuk, chuk. Okay, nimegeuza. You see? It's beautiful na inavutika. So kitu kingine ambacho hivi karibuni ninakipenda ni hii selfie stick. Hii selfie stick ina taa. You see, unaweza ukaiweka hivi kwa nani ama ukainyoosha like this. Na hii selfie stick hapa ina taa hapa, unaweza zinawaka kabisa, zinakuwa kama lighting. Unaweza kama ni vlogger ukavlog na hii, ama kama unapiga selfie stick, yani inakupa mwanga kama ile wa ring lights ama wa zile box or anything. So hiki nacho ni kizuri sana. You see, unachomeka hapa na kinawaka taa, na hii taa jinsi unavyoendelea kubonyeza ndio jinsi inavyoongezeka. Unaona hapa imeongezeka, hapa nimezima, inakuja kidogo, inakuja sana, inakuja sana hadi inawaka sana. Kwa hiyo ukibonyeza mara tatu ni mwanga mwingi. So kama wewe ni, unaona inavyoniletea mwanga. So kama wewe ni vlogger au kama unapenda sana kutumia kamera, kutumia simu, na kama hauna labda kamera unataka kuanza vlogs, hii ni nzuri sana kwa kutumia. You see, unabonyeza zako, unaweka zako hapa simu yako, alafu unakuwa una vlog, unapata mwanga kwenye nani. Hii dadangu aliniletea kutoka China actually. Ukaweka zako hapa simu, ukaanza kuvlog wakati hapa mwanga unatoka. So huku unakuwa unatumia simu yako na huku unakuwa mwanga. Asante sana guys kwa kuangalia video yangu. Karibuni tena katika channel yangu. Mkiona siku hizi siposti sana jamani, umama ubize umenijaa, naombeni mnisamehe sana. Ninapopata muda nitakuwa na film video, nisipopata muda basi tutaonana siku ambayo nina muda. Okay, bye, na nitawaona kwenye video nyingine.